Ya leo.
Yes, karibu sana msikilizaji popote pale ulipo, karibu katika siku njema ya leo, siku ya kipekee kabisa. Nami na matumaini msikilizaji u mzima wa afya. Karibu, karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi kabisa. Mimi Veronica huungana pamoja nawe msikilizaji kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na katika msimu huu msikilizaji, tunao mkasa wa kipekee sana ambao tumeanza nao toka siku ya Jumatatu, wa mpendwa wetu rafiki ambaye amewasilisha kile ambacho amekipitia, anaitwa Tunu. Na jana kuna mahali tuliishia msikilizaji, jana tuliishia ndugu yetu Tunu akitueleza kikubwa zaidi, amepata nafuu kubwa sana. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kiafya. Ule ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua tangu alipotoa katika ardhi ya Tanzania, ule ugonjwa sasa hivi umeanza kuachia mwili wake, anaendelea vizuri. Yeye ni shahidi wa kwanza wa mabadiliko makubwa katika afya yake, na anasema sasa anaweza kutembea, japo mwendo wake bado unahitaji mazoezi zaidi, lakini itoshe kusema ana nafuu kubwa. Yeye anahesabu na kusema mimi nimepona kabisa. Ndiyo, yale magonjwa, mara vidonda vya tumbo, mara nini, kila kitu kimenyamaza. Lakini habari za yeye kupona, ndani ya moyo wake anaamini kwamba Mungu amemkumbuka, Mungu amemponya. Ndicho ambacho anaamini kwa kupitia kauli ya yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akifanya huduma huko kwenye hospitali. Alimwambia kwamba utaamka na utarejea katika shughuli zako kama kawaida. Anaamini hivyo, lakini kumbuka tayari alishaenda kwa mganga na mambo mengi aliyafanya. Ndugu aliyempeleka anamueleza kwamba umepona kwa sababu yule mganga amekupigania sana, na inabidi uende ukatoe shukurani, usinyamaze hivi hivi kana kwamba hakuna kilichofanyika. Karibu sana msikilizaji, siku njema ya leo ya kipekee. Karibu tusikie katika hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Tunu akiendelea kushia pamoja nasi. Lakini kipekee ni kushukuru sana rafiki yangu popote pale ulipo unayetufuatilia kwa kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Asante kwa comment, wakati tunapata muda pia tunachungulia, lakini tunakushukuru sana. Asante pia kwa kushare na wengine waendelee kujifunza kwa kupitia ripoti ya leo ya EFM. Mi Veronica hapa niko nawe mpaka saa 2 kamili usiku. Ndio. Anaitwa Tunu. Tunu anasema sasa mimi naendelea vizuri. Nimemtafuta yule baba na nikamueleza kile ambacho ninakipitia kwa sasa. Naye aliniambia huu ni muda wa kuendelea kuutunza muujiza wangu. Akiniambia habari ya kupokea muujiza ni swala lingine, lakini muujiza pia unatakiwa kutunzwa. Kama hivyo ambavyo nimeenda na kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu. Ndio, na akaniambia hata hivyo unaweza ukafanya hivi, ukatafuta watu wenye uhitaji, ukaenda ukawapatia kile ambacho unaamini ni uhitaji wao, Ikawa ni sehemu pia ya shukrani zako mbele za Mungu. Lakini pia ni kukumbuka ahadi ambayo ulimpa Mungu. Ulimpa nini Mungu ahadi? Ulimwahidi nini Mungu ahadi? Ulimwahidi nini Mungu wakati ukiwa katika uhitaji? Hiki pia alinikumbusha na kunisisitiza, watu tunapokuwa kwenye mahitaji tuna uwezo wa kutamka chochote kile. Aliniambia ni vizuri ukatimiza ahadi ambayo ulimwahidi Mungu katika nyakati zako ngumu. Akanitolea mfano, akaniambia, nakupa mfano nawe usifanane kama mtu huyo. Alisema yuko mtu mmoja ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi. Hospitali walishindwa kumtibia, waganga na waganga pia walishindwa kumtibia. Mtu huyu sasa akawa yuko kitandani amelala kwa muda mrefu. Watoto wake wamekata tamaa. Ni mtu ambaye alikuwa akimiliki mali nyingi pamoja na fedha alizokuwa nazo, lakini hazikuweza kumrejeshea afya kama aliyokuwa nayo mwanzo. Pamoja na kuhangaika kwenda nchi mbalimbali, lakini bado mtu huyu alisumbuliwa na maradhi. Aliendelea kuniambia, siku moja mtu huyu alikutana na mtu wa Mungu, na huyu mtu wa Mungu alimwambia, Mungu anataka kutendee muujiza. Mtu huyu akasema, kama Mungu akinitendea mimi muujiza, nitatoa eneo langu la thamani sana, na hapo nitaruhusu wajenge nyumba ya Mungu. Huyu mgonjwa alizungumza haya akiwa yupo katika ugonjwa, akiwa amekata tamaa. Kama kuna nafasi nyingine ya kupona, basi atafanya hicho kwa ajili ya Mungu. Basi huyu mtu wa Mungu alimwombea mtu huyu kwa machozi, kwa kuugua sana. Na baadaye mtu huyu alianza kusikia nafuu, na baadaye mtu huyu alipona kabisa. Alimruhusu huyu mtumishi wa Mungu aende mahali hapo na akafungue kama ni kanisa, vyovyote ambavyo anaweza akafanya kwa ajili ya Mungu. Na mtu huyu akaenda akajenga katika hiyo madhabahu kanisa. Watu kutoka maeneo mbalimbali wakaanza kwenda na kuabudu. Lakini huyu mgonjwa ambaye sasa amepata afya, afya yake imeimarika, watoto wake na family member wakaanza kumwambia, haiwezekani utoe eneo la thamani kubwa kiasi hiki, eti kwa sababu ya kujenga mambo yanayohusu mambo ya Mungu. Huyu ni mtu alihulaghai ukiwa katika ugonjwa. Ni lazima mtu huyu arejeshe eneo. Mtu huyu aliendelea kunieleza kuhusiana na hiki kisa kwamba nisifanane naye. Aliniambia mtu huyu kweli aliamini kwamba alishawishika katika ugonjwa, alijikuta anatamka pasipo kufikiria. Kwa hiyo sasa anahitaji eneo lake. Pale mahali palikuwa pamejengwa nyumba ya Mungu, akitaka ile nyumba ya Mungu naibomolewe, na mwisho wa siku arejeshewe eneo lake, kwa sababu alishawishiwa katika hali ambayo alikuwa mgonjwa. Mara kesi ikaanza kuunguruma mahakamani. Kesi ikaanza kuvuma na kuunguruma mahakamani kwamba yule mtu wa Mungu alitumia ushawishi kwa huyo mgonjwa ili ajipatie mali. Lakini nyakati hizo haya mambo yanatokea, nani na nani alikuwa shahidi? Mgonjwa pamoja na yule mtu wa Mungu. Na huyo mgonjwa alisema, sifanyi kwa ajili yako, nitafanya kwa ajili ya Mungu ambaye atakuwa ameniponya. Nitamtolea sadaka yangu. Wakati kesi ikiendelea kuunguruma mahakamani, huyu mtu wa Mungu akawa anamwambia, mbona unasahau ahadi ambayo ulimpa Mungu? Lakini mtu huyu ambaye sasa ana afya akikumbushwa anasema, hapana, hapana bwana, hapana bwana, wewe bwana, kipindi kile ulinishawishi. Na watoto wake pia wakiamka wakisema, mwache mzee wetu, wakati sasa anatembea ana afya njema na anaendelea na shughuli zake. Wakati kesi ikiendelea kuunguruma huko mahakamani, yule mtu wa Mungu na akasema, mimi nilikutana na wewe, Mungu ndo aliruhusu nikutane na wewe. Kama wewe unaona nafsini mwako unachokitenda ni sawa, basi mimi sitaendelea kupambana na hii kesi, yote nitamwachia Mungu. Basi haikupita hata siku chache, yule mtu maradhi yaliyokuwa yanamsumbua yakamrejea kama mwanzo, akalala kitandani tena. Tena hali ikawa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Mtu huyu akakumbuka akasema, hakika ni mimi na Mungu tulizungumza, lakini kwa Kwa sababu nimeona ile shida haipo tena, nikasahau ahadi niliyokuwa nimempa Mungu. Mtu huyu aliniambia basi yakumbuke haya ambayo ulimwahidi Mungu ukiwa kitandani. Huwezi kugeuka, kila kitu unasaidiwa hapo. Kumbuka ulisema kwa kinywa chako, nitamtumikia Mungu atakaponiponya, na uyafanye hayo. Usiogope kile ambacho adui anakwambia. Ukisimama na Mungu utayashinda yote. Alinieleza maneno kama hayo, nami nafsini mwangu nikasema ni kweli, hii ni ahadi ambayo nilimpa Mungu, sio tu kwa habari kumtolea sadaka, hata kuyatoa maisha yangu kwa ajili yake. Ndio haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Tunu. Leo siku njema msikilizaji, siku ya Jumatano, na tunaendelea leo ikiwa ni siku ya tatu tangu tumeanza mkasa huu. Ndio Tunu anaendelea kutufahamisha haya. Tunu anasema hii ndo safari yangu ya maisha mimi Tunu. Ndio nilimweleza mtu huyu maneno ambayo nayakumbuka sana. Kwani wewe unaishi wapi? Alinielekeza kwa uzuri mahali ambapo anaishi, na nikamuuliza kwani wewe unaabudu wapi? Akanieleza kwa uzuri mahali anapoabudu, nami nikamwambia ninatamani niwe pamoja nawe, uniongoze katika safari yangu ya kutafuta uso wa Mungu. Ninaona wewe ukiwa mwalimu wangu utakuwa kiongozi mzuri, utanisaidia sana, maana bado na hofu kwa kile ambacho nimetamkiwa. Naamini ukaribu wako pamoja nami utanipa mwongozo utakaonijenga. Natamani niabudu pamoja nanyi. Nakumbuka mtu huyu alitabasamu na akasema, mahali popote unaweza ukamwabudu Mungu. Popote pale unaweza ukaweka moyo wako karibu na Mungu ukamwabudu. Sio lazima uabudu mahali ambako mimi naabudu, lakini kama imekupendeza ndani ya nafsi yako na unatamani tuabudu pamoja, nami nitakukaribisha madhabahuni pa Mungu. Hapo ukajifunze, ukajengwe na ukazidi kukua, na ukampendeze Mungu na ukawapendeze na wanadamu pia. Aliniambia hayo na akasema karibu sana. Nami moyo wangu nilisikia una amani, nikajiona mshindi katika haya. Na akaniambia alianzisha kazi ndani yako ya uponyaji atakamilisha uponyaji. Usiogope, kwa sababu wewe ni mzima sasa. Ndio.
EFM.
Nembo ya taifa, uniambie kitu.
Nimegundua kifaa mtu chake cha kuwazima kidumu rudisha kwake. Nimeona nirudi zangu Swahilini, maana kule wenzangu wanafaidi. Wezi nidanganya, niambie hapa nilipo, una unachofanya na mkatu kama popo. Uniambie kitu, nina Waswahili wangu. Uniambie kitu, nikishapenda cha kwangu.
EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Ndio msikilizaji, tunasogea mbele zaidi.
Na tuko hapa kusikia safari ya ndugu yetu anaitwa Tunu. Haya ni maisha halisi ambayo Tunu amepitia, na hakika katika hiki ambacho Tunu amepitia kuna mtu mmoja ana nafasi ya kuvuka hapo alipo, kujifunza mambo makubwa kuhusu maisha. Ndio Tunu anasema habari hizi njema zilikuwa njema pia kwa mamangu mwenye hofu sana, ambaye alielezwa kwamba kama sitaenda kushukuru kule, basi yale maradhi ya mwanzo yatanirejea, nitarejea tena kitandani. Nilisema kamwe haitakuja tokea tena. Mimi nikaenda kwa waganga, ni waongo, huku nikimkumbusha mama mimi na wasiwasi ile dawa niliyokuwa nikipakwa upande huu wa kushoto, pengine kilikuwa ni kinyesi cha mbuzi huko, maana ilikuwa ni nyeusi fulani ambayo ilikuwa inachanganywa na mafuta halafu napakwa. Haikufanya chochote kabisa, sikufili dalili njema zozote. Yani hata yale madawa ya kuoga ninasema usikute ni makunikuni huko wameatwanga, wameniletea mimi hapa na wamekula pesa zetu. Ndio Tunu anaendelea kutueleza. Tunu anasema basi naikumbuka ile siku ambayo mimi kwa mara ya kwanza ninaenda kukanyaga katika lile kanisa ambalo nilielekezwa kwamba yule mtu ambaye yeye anapita hospitali na kuombea watu, kuwatia moyo watu, anaabudu. Ilipendeza, na tuliambatana pamoja na mama na ndugu yangu mmoja ambao walinisindikiza. Lakini sikutaka tu kwenda tu, nilimwambia huyu mtu nitafurahi kama nami nitapata nafasi ya kumshukuru Mungu pia. Hapo akasema bila shaka. Kwa hiyo kulikuwa na nafasi ya watu kutoa ushuhuda, kuelezea yale mema mengi Mungu ametenda. Nami pamoja na familia yangu nikiwa na mamangu na ndugu yangu tulipata nafasi ya kwenda mbele, na hapa tulieleza makuu ya Mungu ambayo Mungu amenitendea na namna nilivyokutana na mtu huyu kule hospitali na kunifariji sana, maneno yake ambayo yalinitia moyo katika ugonjwa wangu. Na mwisho wa siku Mungu amenitendea, nimepona. Watu walimshangilia Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda kwangu. Hakika ilikuwa ni njema sana. Walinifurahia sana na kumtukuza Mungu sana. Tukarejea tukaketi mimi pamoja na mamangu pamoja na ndugu yangu, tukizidi kufurahia kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale ibadani. Baada ya kumaliza, ilikuwa ni njema sana. Watu mbalimbali walikuja kunipa mkono na kunikaribisha kanisani, wakisema hongera sana, karibu sana nyumbani kwa Mungu. Nami nikaitikia asante, amina. Lakini nilipata nafasi ya kipekee sana kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mbeba maono, kwa lugha nyingine wanasema hivyo, au tunasemaje? Tunasema kiongozi wa kanisa. Au lugha nyingine nzuri nitumiaje? Yes, naamini hapo nikizungumza basi unakuwa umenielewa. Nilipata nafasi na nikaenda kumuona. Tuliingia mimi pamoja na mama na ndugu yangu, na alisema pongezi nyingi sana kwako binti. Hongera kwa kumruhusu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Basi nami nilitabasamu kwa furaha na alinibariki, akaniambia karibu tena na tena. Aliye upande wako ni mkuu sana na atakushindia zaidi. Na akaniambia huenda wakati mwingine unakaa unahisi kuna vitu vimechelewa kwako, lakini nataka nikwambie Mungu ataenda kukupa double. Sawa, nikamwambia amina. Na moyo wangu umejawa na imani sana. Ni kweli muda umesogea, sijafanyia kazi kile ambacho nilienda kukisoma huko. Sio tu kwa sababu labda nimetafuta nimekosa nafasi, ni kwa sababu ya maradhi yalinilaza kitandani muda kidogo. Sasa hivi nimepona, japo sio kuwa fit kabisa. Kwa bado naendelea kufanya mazoezi nikizidi kufuata maelekezo ya kiroho ili niendelee kuwa vizuri kabisa. Na amenitamkia maneno ya ushindi. Tuliondoka hapa tukiwa tumefarijika sana. Tuliondoka, nataka nikwambie na nishuhudie kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Kiukweli nilipoanza kufululiza kwenda pale, nilizidi kuiona mabadiliko makubwa. Ama kwa hakika ni Mungu ndiye aliyenitendea huu muujiza kabisa. Daktari alishangaa na kuendelea kuyaona mabadiliko makubwa sana kwangu. Akasema hii ni ajabu sana, ni ajabu sana.
Ni ajabu ya kushangaza. Nami nilikuwa namwambia ni Mungu amenitendea, ni Mungu amenitendea. Na hata nilishia naye namna ambavyo moyoni mwangu naamini Mungu amenitendea, namna mtu yule alivyokuwa anapita na kuwahudumia, nilimueleza pia hii kitu na yeye aelewe. Akaniambia, mimi ni daktari, ninatibia watu matatizo mbalimbali, lakini ninaamini Mungu yupo. Naamini Mungu yupo. Tunaweza tukatofautiana imani. Ehe, wewe unaweza ukawa imani hii, mimi naweza nikawa naamini hivi, lakini mimi nachoamini Mungu yupo, na nachoamini kwamba Mungu anaweza kutenda chochote kwa mapenzi yake, ili mradi tu ukimwomba ana nafasi ya kukujibu. Kwa hiyo siwezi kupinga ukiniambia kama ni muujiza, kwa sababu hata mimi nashangaa imewezaje kutokea kwa haraka hivi. Basi huyo Mungu wako ni mkubwa, na endelea kumtumikia kwa mabadiliko makubwa ambayo nilikuwa nayo. Nakumbuka niliendelea vizuri nikiwa naenda kwenye ile church ndani ya miezi kama 5. Nataka nikwambie nilikuwa na mabadiliko makubwa sana sana. Yaani kuninoti mimi niliumwa kwamba yani ninaongea kama vile sina meno. Sasa hivi mbona nikiongea yani wewe mwenyewe unaona sauti inatoka clear kabisa, yani unaona mtu ameongea kabisa hana shida. Nimepona. Nashuhudia nimepona. Nimepona sasa. Sina maradhi tena. Tunu anasema Mungu alianza kunifungulia milango katika njia ambayo yani haielezeki. Ile sentensi ya kusema kuna vitu vilicheleweshwa kwangu na vitarejea, ndicho ambacho mimi nilikiona. Hakika nataka nikwambie ndicho nilichokiona. Kwanza nilipata kazi. Nilipata kazi kwa sababu nilivyokuwa naendelea kumwomba Mungu, naendelea hivyo na mazoezi, naendelea na mapambano, niliendelea ku apply kazi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikapata kazi kwa njia nyepesi sana. Kwa sasa nikawa na majukumu ya kazi. Ndio. Lakini sikuacha kufuata ratiba zile ambazo nimejiwekea kwa ajili ya Mungu wangu. Sasa nataka nikueleze jambo ambalo ndilo linaweza likawa kama kubwa la pili katika safari yangu ya maisha. Ndio. Tunu anasema, na hapa natamani kukueleza hii kwa ukaribu sana. Mimi nilipoanza kwenda kwenye hii church, nimekutana na watu tofauti tofauti, na wote tuko na nia moja ya kwamba tuna safari ya kwenda mbinguni. Hivyo ndivyo ambavyo Wakristo huamini, kuna safari ya kwenda mbinguni. Hapa duniani sisi ni wapitaji, kwa hiyo tunaishi maisha matakatifu mazuri ya amani kabisa hapa duniani, lakini kuna maisha mengine kule mbinguni. Watu wengi, narejea tena, wapo hapo kanisani, lakini katika mazingira ambayo sielewi nini kwangu kilitokea, sielewi. Nilianza kuvutiwa na kijana mmoja ambaye yeye yuko kwenye praise team. Nikisema hivi tunasema kwa Kiswahili waimbishaji, lakini nikisema hivyo si umeelewa eh? Wale ambao wanaimba pastor aingie, si nani aingie pale, wanakuwa wanaimbisha. Nilijikuta yani from nowhere ninavutiwa sana na namna anaimba, sauti yake, yuko very smart, yani yuko very, yani kaka yuko smart. Kwa lugha nyingine naweza nikatumia neno la kusema, unajua wale ma church boy, yani wale vijana wa kanisani wale, yani mainsam. Huyu kaka alikuwa handsome, sio yeye tu. Hii church ilikuwa na vijana yani vijana fulani hivi, yani watu wanasema sio watu sijui vijana hawa wavivu wavivu sijui kwenda church. Hapa kulikuwa na vijana yani smart. Sasa nilivutiwa ukiniuliza na sauti yake vile anaimba, vile smart aliyokuwa nao, yani tu nikajikuta niko interested, yani navutiwa tu yani. Lakini mimi ni msichana, unaona siwezi kusema zaidi kwamba baada ya kuvutiwa nini nikafanya. Sikufanya chochote.
Ukweli sikufanya chochote. Hiki kilibaki kuwa kama kitu changu ndani ya moyo. Yaani niko nacho tu ndani ya moyo. Ina maana nikimuona basi mimi nasikia tu raha tu nikimuona. Nikiona vile anaimba basi tu nasikia raha tu, lakini sina chochote cha kufanya kutokana na maadili. Lakini zaidi tu ya maadili, hapa tuko kanisani. Hapa tuko kanisani. Kwa hiyo nilijicontrol katika hilo, na kwa sababu pia mimi sio kwamba ni mwenyeji sana hapa, hapana. Kwa hiyo naendelea na mimi kutaka kuendelea kumjua Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine nasema nisivipe nafasi visinifanye nikaanza kufuatilia. Kwa hiyo kuna muda najitahidi kujipotezea, lakini kuna muda najikuta na pay attention, yani ninavutiwa na huyu kijana sana. Siku zilisogea kwenda, nikajikuta navozidi kuvutiwa na huyu kijana ambaye yuko afu yuko serious sana, yani handsome, yani handsome, anaimba vizuri, anapendeza, halafu yuko serious. Yani unajua kuna mwanaume mwingine unaweza kukuta ni handsome, anavutia, lakini muongeaji, yani anaongea, mwanaume anaongea, we anaongea mpaka anaboa. Yeye huyu wala sio mwongeaji yani, na sio mtu wa kuzoea watu. Labda na ndio maana na mimi sijamzoea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani anaimba, naona anapiga na vyombo, yani ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo nikaona nawezaje kuwa karibu na huyu kaka? Yani sasa hapa hakuna namna, nawezaje kuwa karibu na huyu kaka? Hisia ndani yangu nikawa nasema ni join na mimi kwenye praise team. Na mimi nikijoin pale ina maana nitakuwa ni nafasi yangu na mimi kufanyaje kumfahamu au kuwa marafiki au kuzoeana naye. Kwa sababu hiyo ingia church toka ina maana haiwezi kuwa rafiki sana. Kuna watu wengine wanazoea mpaka ukiwa mnafanya nao kitu kimoja. Ilo wazo nikawa nalo. Lakini mimi nataka niingie kwenye praise team, sio kwamba mimi ninavutiwa na kuimba. Yaani kwamba mimi najua kuimba, nikitumia hii lugha na kuwa naeleweka. Sio kwamba mimi najua kuimba. Ninachojua mimi kuimba naimba kawaida. Yaani wale tunasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, ndio mimi. Unaona? Lakini nikasema nitaingia hivyo hivyo na mimi. Kwa kusudi gani ndani yangu ili nipate kuwa na ukaribu na huyu kijana ambaye naona anausumbua moyo wangu. Yani anautabisha moyo wangu. Yani nikimuona nasikia, yani nasikia raha. Nilimwambia mama, unajua nimekuwa nikisikia mafundisho yanasema usiingie tu nyumbani mwa Bwana ukaingia na kutoka. No. Lazima utafute kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya Mungu. Mama, mi Mungu amenitendea muujiza mkubwa sana. Kila nikiangalia nifanye kitu gani, naona angalau mama kama nimwimbie. Mama akaniambia, mwanangu, umwimbie kwa sauti gani? Wewe unaona wale watu wanavyoimba. Kwa sababu mamangu alikuwa ananisupport mara kadhaa, yani kuja pamoja nami, kwa sababu mimi niliamua kuhamia kabisa pale. Kwa mama katika kunitia moyo, katika kusema mwanangu, bidii yako ni kubwa, kwa hiyo huwa anakuja pia. Na ndugu yangu mwingine na ndugu yangu mwingine pia waga wanakuja. Mama akaniambia kufanya kazi ya Mungu mimi ninavyofahamu sio tu kuimba, kwamba sasa wote tutaimba. Hapana mwanangu, hata kama kutenga kwa wiki mara moja kwenda pale kusema mimi naenda kusafisha madhabahu au naenda kusafisha maliwatoni au naleta dawa za usafi, hiyo nayo ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Wewe kuimba itakuchukua muda kujifunza, kwa sababu mwanangu hata tu mapambio yenyewe hapa unapoimba hayaeleweki. Kwa hiyo nikushauri, embu kaa angalia kitu gani. Lakini kwenye kuimba mwanangu, mimi ninavyojua wewe kaa uko hauko, lakini unaweza ukafanya kitu kingine. Mama akanishauri kuhusu swala la usafi, niwe naenda kufanya usafi. Kwa mfano siku ya Jumamosi, labda naangalia siku ya Jumamosi kulingana na ratiba za hiyo ratiba za chachi zilivyo, niende nikafanya usafi. Nikakaa nikaifikiria hiyo ndani yangu na inaniambia sasa, je, hii mambo ya usafi yatanisogeza nikamzoea yule kaka huyu church boy?
Nikaa naona hamna. Kwanza usafi unaweza ukaambiwa ratiba, labda usafi unafanyika muda fulani, au wanaweza wakawa naimba, mimi sasa yule tutaonana saa ngapi? Kwa hiyo ushauri wa mama ni kweli niliusikia, lakini mimi mwenyewe nikapima nikaona ili la kuimba linaweza likawa na maana zaidi. Mimi sikuishia tu hapo. Hapo nimeshapona, narejea tena nimepona, Mungu ameniponya, nimeshaamua kumfuata Mungu mimi sasa hivi. Maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya Mungu kabisa kabisa, na niko na bidii, nimepata kazi, namshukuru Mungu, kazi tu nzuri. Sasa naona nifuatilie hii ratiba huku nimpate kiongozi wa kwaya na nini. Kwa hiyo nilimwambia yule mtumishi ambaye amezidi kuwa mwalimu wangu mzuri sana, ambaye bado anaendelea kufanya huduma, yeye anaendelea kwenda mahospitalini. Aliniambia, unajisikia kumtumikia Mungu kwenye eneo la uimbaji? Nikamwambia ndio, ndio, na nasikia kumwimbia Mungu. Akaniambia nakuelewa, huduma ni nyingi sana binti yangu, sio tu kuimba, hata hii mimi nafanya ni wito ndani yangu, ninatoka naenda kuwaombea wagonjwa. Kwa hiyo huduma sio lazima ifanyike madhabahuni hapa, hata kwenda barabarani kwenda kusema ukuu wa Mungu nayo ni huduma. Lakini huduma ni vile unajisikia msukumo ndani yako, hicho ndicho ambacho unasikia ndani yako. Nikamwambia ndio, yani napenda kuimba na najisikia kuimba na enjoy sana. Akaniambia sawa basi, akukutanisha na mwalimu wa praise. Basi alinikutanisha na mwalimu wa praise team na kunitambulisha vyema. Kumbuka mimi nilikuwa naingia natoka, naingia natoka, naingia natoka. Yani sina ile kusema kwamba utanikuta hapo sio nafanya huduma gani. Nakumbuka nimepata kazi, na maana nafasi ya kuja ni Jumapili. Ehe, napata nafasi pia Jumamosi. Unakuta Jumamosi hakuna ibada. Hivyo yani. Hiki ni kisa cha ndugu yetu anaitwa Tunu. Ninatamani ufuatilie mkasa huu mpaka tutakapokuwa tunahitimisha. Mengi yatakufundisha, yatakuvutia katika kisa hiki cha ndugu yetu anaitwa Tunu, akizungumza namna ambavyo alikutana na church boy na kuambia nani amekwambia mahensa wako kanisani. Kwamba watu ambao wameamua kumfuata Mungu ni wale wamechoka kweli kweli. Wako ambao hawajachoka, wako smart na wako huko. Haya, sawa. Mimi nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, na tarejea hapa, tutaendelea mbele zaidi. Asante.
EFM.
Nembo ya Taifa.
Uniambie kitu. Nje, nje, nje ndani. Dinga kali, stage kali, sound kali. Nje, nje, nje ndani. Kila kitu ndani tukutane mtaani.
Mswandinga, gari lako Mswahili.
Kwa mara ya kwanza itashuhudia ndinga lenye shehena bwelele, stage, screen na sound nene.
Bunju
Wiki hii
Alhamis tarehe 21
mwezi wa 8 mwaka 2025, tutakuwa live na vipindi nje, raha za Uswahilini na Transformer na muda kuanzia saa 6 kamili mchana na kuendelea, burudani ndani, mzee wa Bwax.
Bunju B Center
Nishachoka kubadilisha wapenzi, nakupenda we hata kama unipendi.
Njoo upate Jizo Speaker kwa bei sawa na bure. Mswandinga sasa kitani kwako, ukisikia kokoko tushafika hapo.
Mswandinga.
Je, uko tayari kuanza safari yako ya mafanikio? Jiunge na chuo cha afya Tandabui, the home of champion. Tunatoa kozi bora zinazotambulika kitaifa na kimataifa katika fani zifuatazo: clinical medicine, pharmaceutical science, medical laboratory, community development, social work, nursing na health records and information technology.
Tunajivunia kuwa na walimu mahiri, mazingira rafiki ya kujifunzia, pamoja na vifaa na maabara za kisasa zitakazokuandaa kuwa bingwa wa kesho. Kozi zetu zimepewa kipaumbele cha mkopo wa serikali hadi 100%. Dirisha la udahili lipo wazi hivi sasa. Tuma maombi yako kupitia www.ths.org. Tunapatikana Buzuruga, Mwanza, mita 500 kutoka stendi ya mabasi Buzuruga. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0677 020205 au 0677020206. Tembelea mitandao yetu ya kijamii at Tandabui Institute. Tandabui Institute of Health Science and Technology, the home of champions.
Si unaniona navimba, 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 fanya kweli, usibaki nyuma.
Kuwa na choo haitoshi, hakikisha kuna sehemu ya kunawia mikono pia. Baada ya kutoka chooni, usisahau kunawa mikono. Sabuni na maji safi huua vijidudu vinavyosababisha magonjwa. Ni rahisi, haraka na muhimu kwa afya yako na ya wengine. Mtu ni afya, usibaki nyuma.
Choo bora chenye maji na sabuni, mazingira safi bila taka, pezi salama kwa mama na wadada, tizi kila siku hatukosi na kupikia, twatumia nishati safi, tunakula nyama na kutumia maji salama. Fanya kweli.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.
EFM.
Uniambie kitu.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 hii, matumizi ya mziki wa singeli imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ni mziki ambao umeweza kutembea sio tu Tanzania bali mpaka nje ya nchi, na wasanii wetu wa singeli wametumika katika matukio mbalimbali ambayo yameweza kuwapelekea kuwapatia vipato, na sasa hata wizara nyingine na taasisi nyingine zimeanza kutumia mziki huo na wasanii wetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo idara au taasisi zao au wizara zao zinatekeleza. Na hapa niseme kwamba COSOTA imeshirikiana kwa karibu sana na wadau wa singeli wakiwepo Uswazi Got Talent, pia kituo cha redio cha EFM na kituo cha TV cha EFM.
Mimi na Singeli huniambii kitu.
EFM.
103.3 Mbeya.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, msikilizaji, tunasogea mbele zaidi katika hiki ambacho ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Tunu akiendelea kushia nasi katika safari yake ya maisha. Ndio Tunu anatueleza haya. Tunu anasema basi nikakutanishwa na mwalimu wa praise team. Yes, nimeelekezwa hapa, nilikuwa nimesahau. Ndio. Jina tena limenipotea, hata sielewi kwa nini. Ni okay, nikikumbuka nitakwambia. Nimesahau why, hata sijui. Lakini ni hiyo mwalimu wa praise team, na aliniuliza maswali na akaniuliza una muda gani umeokoka? Nikamwambia. Akaniambia unajua kuimba? Nikamwambia siwezi kusema najua sana, lakini natamani kujifunza sana. Akaniambia sawa, unajua unaweza ukawa hujui kuimba lakini unatamani kujifunza, na ukazidi kumuomba Roho Mungu akazidi kukupa nguvu zaidi, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kukifanya kile ambacho ndani ya moyo wake anasikia kukifanya. Kwa hiyo kuna utaratibu tu mwepesi hapa utaufanya. Kama unavyoona sisi kikundi chetu hiki cha Praise Team ni imara sana, kuna taratibu zake, kuna masharti pia mpaka uweze kufikia level na wewe kuimba. Kwa hiyo utaanza kuja tu kushiriki, kujifunza mpaka na hapo tutakapoona kwamba unakidhi, utakuwa unasimama madhabahuni na wewe ukaimba.
Kwa hiyo maelekezo ni hayo. Sio kwamba papa nitafika taanza kupanda na mimi pale nikaimba pale mbele, hapana. Wana taratibu zao, kutakuwa na muda wa kuniangalia, kutakuwa na muda wa kunifundisha. Nitakavyoonekana nimeweza, nimekidhi, ndivyo ambavyo nitapata nafasi ya mimi kwenda pale kuimba mbele na wenzangu. Akarejea tena akaniambia sifa ya kwanza ya mtu kuimba praise team anatakiwa awe ameokoka. Na kuokoka kwenyewe ni kuokoka kwa kumaanisha, si ndio? Na hahitajiki mtu ambaye yuko mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Anahitajika yule ambaye ameokoka na anajua nini anafanya. Maelekezo alinipa, nikamwambia sawa. Na yule ambaye alinipeleka, aliniombea yule mubaba yule, kwa hiyo aliongea naye, kwa hiyo nikapewa ratiba. Na mimi nikaona wow, sasa naanza kwenda na mimi kwenye kwaya, unajua jamani. Naanza kwenda kwenye kwaya. Basi na mimi nikafurahia, nikamwambia mama, mama mimi nimekaa nimechunguza kiukweli kabisa, kila nikifikiria mama nasikia tu msukumo. Sitakuwa na ratiba za kusema kufululiza vile zaidi kwa ratiba zao, kwa sababu wanasema kwamba nitaanza kwanza kwenda, alafu wataanza kuniangalia na kunifundisha mpaka nitakapoweza kusimama. Kwa hiyo hizo hatua za mwanzo. Akaniambia ni saa ngapi inaanza, nikamwambia mama muda jioni saa 11 ndio unakuta labda siku za mazoezi wanafanya. Ni juma ngapi na juma ngapi? Nikamwambia mama ni Jumanne pamoja na Jumamosi. Ndio ratiba ambayo mimi naikumbuka, Jumanne pamoja na Jumamosi. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ya Jumanne sasa ndo naanza kuiendea sasa Jumanne. Kwa hiyo hiyo siku ina maana tena tatambulishwa. Nakwambia nimetoka zangu kazini, nakwambia nikatoka kazini siku yote na nilikuwa nimependeza, nimevaa zangu ya heshima hivyo yani. Kwa hiyo moja kwa moja nikaenda zangu mpaka church. Nimefika church kule nikakutana na wengine ambao waga naonaga kwenye praise team na nikawasalimia, wengine ambao nilikuwa wananiona kwa mimi kuingia tu kanisani na kutoka, wakanisalimia kwa upendo. Na moja kwa moja basi muda ukafika, yule mwalimu akanitambulisha. Amenitambulisha pale, lakini muda wote huo mimi niko pale kwenye ile kwaya, simuoni yule mkaka. Yaani yule mkaka mimi simuoni, yule church boy sasa simuoni mwenzenu. Yaani ina maana sijui hajaja leo, ampata tatizo gani sijui. Lakini hajaja. Macho nakwambia kwachu kwachu kwasu kwasu. Mpaka watu wameanza kuimba. Kwa ile siku nikawa naangalia tu. Nimeangalia wanavyoimba, nimeangalia wanavyoimba. Mwalimu akaniuliza, "He, unaonaje?" Nikamwambia najisikia amani sana. Najisikia amani sana. Akasema, una wewe utajua. Utajua kuimba. Ehe, utaanza kujifunza na wewe ukiwa nyumbani, endelea kuimba na wewe, endelea kuimba, utajua sana. Watu walianza hapa hata wajui, lakini leo wamekuwa ni waimbishaji wakubwa, wakisimama wakiimba, Roho Mungu anashuka, watu wanahudumiwa. Nikasema amina, amina, asante sana. Basi mimi nikaondoka zangu nikarudi moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo sikufanikiwa kumuona yule kaka. Sasa Jumatano waga kunakuwa kuna ibada, lakini ina maana mimi mpaka nifike saa 11, 12 unakuta kuna muda nachelewa ibada. Kwa hiyo mara nyingi naendaga Jumapili. Mara nyingi naenda Jumapili. Ikitokea nimepata muda kuwahi mapema labda saa 10 hivi naenda mapema. Tunu anasema imefika Jumamosi. Jumamosi mapema kabisa. Jumamosi mapema kulingana na ile ratiba. Nikawa nimeshafika pale. Nimefika pale, nimekaa kaa, watu wakaanza kujumuika pale. Tunu, Bwana Yesu asifiwe. Niko amina jamani. Umewahi mapema? Ndio, nimewahi mapema. Ndo anaanza kuzoea hivyo wenzangu, wana praise wenzangu. Mara ghafla nikamwona yule mkaka. Wewe huyu church boy, wewe church boy hasa. Anapendeza, anaimba, halafu anapendwa na wanakwaya wote. Yani hapa wote hawa hapa praise team hapa wote wanampenda yeye. Maana tu alipofika nakwambia hagi nini, nakwambia wanasalimia, uko sawa, yani watu wanajali. Kasema jamani, Kile unachokipenda wewe ndio usikute na kila mtu anakipenda yeye na yeye anakipenda. Nikatulia. Basi na akanisalimia, oh, Bwana Yesu asifiwe, nikaambia amina. Basi mwalimu akawepo pale na kuanza utangulizi na kuanza kuimba, lakini akanitambulisha tena. Akamwambia huyu kaka, kwa sababu yeye ana nafasi sana kwenye praise team. Kwamba hakuwepo na maana Jumanne hakuwepo kwenye mazoezi. Bwana, tumepata memba mpya, huyu ni mshirika mwenzetu, amekuwa akiabudu hapa pamoja nasi, lakini amezidi kusikia msukumo ndani yake wa kumtumikia Mungu kwenye eneo la kumwabudu Mungu na kumsifu. Kwa hiyo tuko naye toka siku ya Jumanne, anaitwa Tunu. Basi na mimi nikatabasamu tu, akaniambia karibu sana Tunu, karibu sana Tunu, karibu tuifanye kazi ya Mungu. Nikamwambia amina, amina, karibu sana, karibu sana. Basi mazoezi yakaanza pale. Yaani ni wale vijana wana vipaji jamani, akiimba hivi si kuna mtu unanielewa wewe au nikutolee mfano? Mtu akiimba unasema jamani, kuna mtu ameimba hapa, unasikia Mungu anashuka. Ukaka akiimba, mimi sasa nakwambia ndio nabaki tunamwangalia kaka, jamani, alivyo handsome, alivyo na sauti. Na siku hiyo Jumamosi mavazi aliyokuwa amevaa, yani sio mshamba. Ukasema kwamba watu wanaompenda Mungu wa shamba wajui kuvaa. Kaka amependeza, yani weekend amevaa kaptula. Kaptula ndefu ndefu ndefu, sio vile vifupi, ndefu ndefu, kapiga zake raba safi, kapiga zake t-shirt, kaka ananukia jamani, amenyoa zake vizuri, anampenda Mungu, anajua kuimba. Yani mimi nikawa nasema jamani, Mungu anitendee muujiza kwenye maisha yangu. Miujiza mingi amenitendea na huu Mungu anitendee. Yani mimi niolewe na mwanaume kama huyu. Yani huyu anipende anioe. Yani nikiolewa na mwanaume kama huyu, hivi mimi nitataka nini jamani? Hizo hisia sasa, hayo mawazo yani yanakujia. Tumemaliza pale, na mimi sikio nilikuwa tunaitikia kidogo kidogo, kwa sababu na mimi si ndo hivyo mwanafunzi bado mchanga. Tumemaliza pale, mwalimu akatoa mwongozo wake na kusisitiza kuhusu ibada ya siku ya kesho itakuwa 1 2 3 nini, tutavaa hivi, maelekezo yote akawa anayatoa pale. Tumemaliza, mwalimu akaniambia, Tunu, unajisikiaje? Nikiwa niko na wana wenzangu, memba wangu wa praise team, nikamwambia najisikia amani, najisikia amani, ninajisikia amani. Akasema, oh, tunafurahia uwepo wako na tunazidi kukutia moyo. Hata sisi sio kwamba tulianza hapa tukiwa tunajua. Akampointi dada moja hivi, akamwambia unamuona huyu leo amekuwa ni muitikiaji mzuri sana, akikosekana kuna gap tunaliona, lakini alikuwa hajui, lakini shauku ndani yake na bidii aliyokuwa nayo ikamfanya awe bora. Kwa hiyo na sisi tunatamani uwe bora, endelea kutamani, endelea kujifunza, lakini pia endelea kumwomba Mungu na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Maana mimi ni mwalimu, lakini Roho wa Mungu ataendelea kukufundisha na kufanya uwe bora zaidi. Nikasema amina. Na akamtaja huyu kaka. Akamtaja huyu kaka. Na yeye ana maoni gani? Kwa sababu ni mtu ambaye kwenye praise naye ana nafasi. Wako wengine na yeye ana nafasi pia. Akasema ndio, ni kweli. Ni kweli, na mimi nichangie hapo. Tuko hapa tunamwabudu Mungu, na Mungu wetu anaweza, na Mungu wetu ana uwezo wa kuifanya ile shauku ndani yetu ili ya kutamani kumtumikia ikajidhihirisha. Kwa hiyo nikusisitize, endelea kutafuta uso wa Mungu, na hicho unachojisikia ndani yako endelea kumuomba Roho wa Mungu. Endelea kufanya pia bidii sana ya kushiriki kwenye praise team hivi, kwenye ratiba zetu. Usikose pia ibada. Jitahidi ibada za katikati, jitahidi Jumapili, utakuwa bora. Hata sisi hatukuwa tunajua hivyo tulipoanza, lakini Mungu ametufanya tumekuwa bora na bado anatupeleka hatua nyingine. Basi nikasema amina, nashukuru sana, nashukuru sana. Moyoni nasema jamani, leo imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni siku nzuri sana ya kipekee. Basi tumemaliza pale, ndio hivyo watu tunatawanyika sasa.
Sasa mimi nimekuwa nikimuona huyu kaka, ina maana namuona ni kijana yuko kanisani, namuona anaimba, navutiwa naimba, unakuta sio watu tunaondoka, wale watu waga wanabaki, waimba kwa hiyo unakuta wanabaki. Kwa hiyo sijafuatilia zaidi. Sasa leo siku ya Jumamosi tumemaliza praise team, tunasambaratika, ndo nikamuona huyu kaka. Jamani, huyu kaka he, sio nazungumza church boy, wale machurch boy wanakaga kanisani wanalalaga tu, wale wako wanashindaga tu hapo, wana cha kufanya. Yeye unakuta hadi anaamua kuishi hapo kanisani. Mimi sizungumzi church boy yao, wewe sizungumzi yao, nazungumza wale sasa. Huyu kaka ana gari kali, yani ana gari kali jamani. Akaenda kuingia kwenye gari yake, kuna wadada wawili wakawa na wenyewe wameenda kuingia kwenye ile gari. Sasa mimi moyoni nasema jamani, ina maana huyu kaka atakuwa anapendwa na wengi nyie. Himpuona yani, Mungu wangu, mbona moyo wangu utateseka sana hapa. Lakini mdogo mdogo nilianza kurudi zangu nyumbani kwa sababu sina hata usafiri, lakini nikarejea nyumbani. Ila nilijisikia furaha sana kujoin kwenye hii team ya Praise Team. Ndio. Haya ni maisha ndugu yetu anaitwa Tunu, na mimi niko hapa msikilizaji kushare nawe katika hiki kitu ambacho Tunu ametueleza. Tunu anatueleza nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi leo siku ya Jumatano. Nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Basi nikukaribishe sana rafiki yangu, tuungane kesho katika ripoti ya leo.